Naizungumzia tunu ya nini? Ya taifa letu sisi. Niwape mfano mdogo. Pale Kenya pale kilichotokea kila mtu anaelewa, si ndio? Ukija kuangalia kiundani zaidi, changamoto imesababishwa na nani au imetokea wapi? Unaweza kadhani kwamba aliyekuwa anafanya hivyo anaongoza hajapitia darasa ambalo amelitoa hapa Mayala, lakini amepitia na ana experience kubwa na alikuwa anakubalika na nini? Na watu. Yeye sijui alishindwa kufikiri upya na hakuyakubali matokeo, sijui fahamu, lakini angefikiri upya akajua kwamba yeye amebeba picha ya Kenya leo, kesho, kesho kutwa, hata kama asipokuwepo, watoto wako, wajukuu zako wakija kuzaliwa, wakisoma historia ya Kenya, kitu ambacho kimeendelea watafanyaje? Watakikuta. Wanaweza wasiconcentrate kuhusu yeye kama rais, lakini picha ya nini? Ya nchi. Kwa hiyo kwa mfano, mheshimiwa rais wa chuo fulani, kumbuka kwamba unabeba picha ya chuo chako. Sawa jamani? Kwa hiyo unapokuwa kiongozi ujue kwamba umebeba picha ya wale unaowaongoza. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi utambue kwamba wewe umekuwa, yani kama niseme, tunu ya sehemu fulani. Kwa hiyo tunapokuwa viongozi tuishi kwenye somo la uongozi. Lakini pia nataka niongee vitu vichache hapa. Kuna vitu kama majaribu, connection, sawa? Kuna kitu amekiongea hapa mwezeshaji, kwamba kuna wanafunzi kule wanafanya kama masiala chuoni, alafu baadaye wanatumia nini tunasema ile ngono, niseme kama ngono nzembe, yaani wanatumia kama source ya kuonekana yeye amesoma lakini hajaasa darasani. Ni kitu ambacho kinafanyika na kinaweza kikawa na picha mbili au zaidi ya picha mbili. Aidha wewe mwanafunzi unaweza ukasababisha mazingira, au yeye anayekusimamia wewe anaweza akasababisha mazingira. Naomba niongee nani madhara ya kufanya hivyo kama mwalimu wa biology, si ndio? Na hiki ni kwa sisi wote ambao tuko humu, na naamini asilimia kubwa hiki kitu ni mara chache sana kusikia au kukipata popote pale. Nataka niongelee madhara ya kufanya ngono ovyo ovyo kibiolojia kwa mwanamke na kwa mwanaume. Kwa ambao tumepitia kidogo genetics, tunaelewa tukisema genes. Unapokutana na mwanaume au mwanamke mkakutana kimwili, si ndio jamani? Kuna ile release of sperms, zile gamete, na zile gametes zinakuwa zimebeba sifa zako wewe mwanaume. Yaani sifa zangu mimi, zile sperms zikitoka na sifa za kwangu mimi zote, kila sifa yangu mimi iko pale, kwa sababu they are genetic material. Kwa hiyo unapo penetrate wa umma, ujue kwamba zile sifa zako wewe umezipeleka kwa mwanamke yule. Sio, umenielewa? Yaani kuanzia wewe, baba yako, bibi yako na generation yako ya nyuma yote umeipeleka kule. Kinachofuatia ni nini? Aliyepokea anabeba generation ya kule. Kinachokuja kutokea baadaye ni nini? Wewe uliyepokea those sperms unabaki nazo. Sio kwamba zinaondoka zote, they are proteins. They sometimes remain to your body. They never leave of them. Zinabaki kule kwako. Zipo zitatoka, zingine fanyaje? Zitabaki. Baada ya pale umekutana na Juma, zimebaki za Juma. Baada ya mwezi Masanja, zimebaki za Masanja. Sasa imagine mpaka unakuja kuolewa una genetics za watu wangapi? Yaani wafikiria. Yaani umebeba sifa za watu wangapi? Unakuja kuolewa na hiki kitu sio kwamba masiara. Yaani kama unaweza kwenda ku Google, go and Google you see. Baadaye unakuja kuolewa, unakuja kuzaa na mwanaume, anaanza kusema huyu mtoto ametoka wapi? Mbona hizi kwetu hawapo watoto? Yaani una tabia gani? Kumbe wewe umeanza kubeba tabia tangu huko utotoni huko. Na bila kujua, bila kutambua kwamba mwanaume, I mean mwanamke, inakuwaga ni nyumba ambayo kiumbe kinatengenezwa.
Those fluid like material zinaenda kudevelop kule, hamna sehemu nyingine. Labda wale watoto wanaoitwa watoto wa tube wale, lakini hawapo kama real, kama ulivyo wewe ambao umetengenezeka tumboni. Sasa na wewe mwanaume, mimi unakubali leo traits zako umepeleka kule, umepeleka kule, umepeleka kule. Tambua kwamba wewe mwanaume au wewe binadamu, kiroho kuna kitu ambacho umetengenezwa nacho. Na ndio maana kwenye uongozi kuna mtu ni kiongozi ambaye yuko straight. Kuna mtu mwingine yeye ni mtu tu wa diplomasia, anashauri. Ila kuna mtu mwingine yani yeye yupo yupo tu, yani haelewi. Ndio maana hata ile intelligent tunatofautiana. Na ukija kuangalia watu wengi ambao wana big intelligent ni wamezaliwa na wazazi ambao wa umri mdogo. Research inasema hivyo. Lakini pia ijapokuwa wapo wengine wanatokea waga ni rare sana. Maana yake ni nini? Unakuta pia huyo mzazi ni mtu ambaye amejiprotect mwenyewe, hajachezewa sana na hajachezea sana watu. Unapotoa genetics, ukitoa tu sperm kibiolojia, epididymis zinaanza kutengeneza sperm zingine. Ila zinazoendelea kubaki mle, kuna zile sperm zinaendelea kugain something from you taratibu. Kwa hiyo ukija kutoa zile sperm, umeprotect for long time, unakuja kupata mtoto ambaye very bright. Sasa mimi na wewe tufikirie leo hii, hicho kizazi cha nyumbani kwenu, ukoo wenu, mtoto wa kiume umewekeza wapi? Kwa wanawake wangapi? Hizo sifa za nyumbani kwenu kwenye ukoo wenu umeweka kwa wanawake wangapi huko? Upende ukoo wako ulinde, ubaki ukoo wako ule ule. Kwa wewe mtoto wa kike unatamani upate mtoto ambaye very bright. Very bright. Sasa niambie leo hii umemchukua fulani ameweka sifa zake kwako. Ndio maana nakwambia kwamba mkioana mkakaa muda mrefu mnafanana. It's all about those genetics, those sperms. Yaani mnaweza msifanane sura kama unavyofikiria, lakini kuna tabia zinafanana. Yaani tu kuna vitu mtafanana. Manake ndio iko pale. Sasa wewe fikiria, umebeba tabia za watu wangapi, wanaume wangapi huko mtaani? Alafu unategemea leo uje upate mtoto ambaye akuheshimu tu from nowhere. Remember you got something behind. Sasa kama ulipata vitu vingi huko, mtoto anayekuja pambana naye kuwakumbuka wale tabia zao. That's true. Mimi sio kwamba naongea inafurahisha, lakini pia niwapongeze kwa ambao umepata hili darasa. Nisiongee sana vitu vingi. Manake pia kwa haya usikate tamaa kwamba sasa huyu mwanangu anayekuja vipi? Usiwaze sana, sawa? Ukianza leo, we are still young. Almost we are 30. Tukisema mzee wetu hapa ndo anaweza kaa above 30, labda na mimi. But actually by yourself here, maybe you are lower than 30, most of you. If maybe somebody is here above 30, lakini most of us here kibiolojia bado tupo kwenye foolish age. Ile old foolish age, bado tupo kwenye foolish age. If you are above 30, at least umeshapita. Kuna ile complete foolish age na kuna ile adult foolish age. Bado wote tuko foolish age. Kwa hiyo anza leo, you are not late. Sawa? Na useme na mpenzi mmoja. Mimi nasemanga that nonsense. Hamna kitu kama hicho. Yaani mtu unaweza ukamjua miezi 5 zaidi au mwaka huu. Mimi mwanaume naweza nikaimitate for more than a year. You see, this is wow. Nikishatimiza kitu changu na kupungia mkono. Na mtu ambaye anaumia sana ni wewe mtoto wa kike. Kwa sababu kuna muda ambao mimi I'm sorry, ninasemaga mwanamke una muda ambao una expire. Serious. Yaani kuna muda mwanamke ukifikia, mtoto wa kike, kuna umri ukifika unasema da, lakini naanza kuwaza kwamba sasa vipi? Lakini mwanaume it's okay, hata na miaka 40 huko. Ila mwanamke ukifikisha miaka 35 hujaolewa, Unaanza kuchanganyikiwa, uongo?
Kweli.
Unaanza kuchanganyikiwa. Alafu unapotumika sana, mwanamke unapotumika sana, the same, kuna oxytocin, kuna homoni ambazo zinasaidia wakati wa kujifungua, zinapungua, zinaisha. Ndio maana sasa hivi watu wengi wanaenda kufanyiwa surgery. Hamna mtu ambaye, yani wachache ambao wanajifungua by themselves, kwa sababu they mostly do sex for nonsense. Kwa hiyo ni washauri, msikate tamaa, muendelee kuishi na watu vizuri, mliokutana au mfahamiane kwa ajili ya baadaye connection, lakini pia msitengane. Mtu akikosea mnakaa naye mnaongea, mwache bato ambazo hazina maana. Na siku zote mimi napenda kuwakaribisha kama una swali nje na hapa, kwa sababu nimeambiwa mlikuwa UDOM, mmekuja hapa mpaka sasa hivi hamjapata chochote tofauti na hizi.